Na umekataa kukuwa tamed. If you don't want to be tamed, use your money. Katongoze. Wewe na Liza mtakula pesa ya wanawake huku TikTok. Maana hivi ndo tutakuonyesha. Mwingine akiingia hivyo hivyo, ufollow the instructions. Akikataa, chukua vitu vyako. Tutakuwa tunamweka juu juu kama watalii. Wajua ule mti wale maua yanaitwa watalii. Utakuwa ukielea hivi juu juu. Utakuwa ukielea mpaka ile siku utaamua kufanya kazi. Woman power! Woman power! Woman power! Dela power! Mpo? Mtakoma kufugwa. Na mtu yoyote ule saizi umefuga mwanaume. Akikucheat, peleka yeye ndani kumanyogo. Arudishe vitu vyako, aende akahustle na makende yake wazi. Saizi Kolo unajiua, una kiburi hii TikTok, umejishembedua, umebeba kifua juu, waweza fikiri ni bouncer fulani. Unanunuliwa mpaka protein shake na wanawake, unakuja kuturungia sisi. Ati wajisikia kweli, na ni mwanamke anakulisha. Alafu you don't even respect those women who are feeding you. You, your kid and your wife. Hata mna drabu, hata mna haya. Unakuja kudharau mwanamke mwenye analisha familia yako na mama yako mpaka anamtoa mama yako hata kulazwa. Mama yako ako na kisukari na ako na ile mgonjwa wa magoti, sijui alikuwa ni gauti ama sijui ni ile ya unafanya anatembea kama robot. Hiyo ugonjwa inaitwa, sikutukani mamako, arthritis, hiyo ugonjwa. Hiyo ni ugonjwa wa wazee. Mama yako ako na miaka 46. Unataka mama yako akuwe msichana? Unataka mama yako akuwe kama mimi? Urongo. Dada yako mwenyewe aliambia Nyakwar, mamangu ni mzee, hakuwa mgonjwa, hata hajalazwa. Mimi nasikia kwako. Ukakoni watu, ukaambia marafiki zako walikataa kusupport, kumbe huyu demu alikupatia hiyo pesa. Imagine mpaka huyo msichana analipia mama yako mwenye ambaye hata hayuko hospitalini, anamlipia, anamtoa hospitalini, na unakataa na vitu vyake. You can't even feel ashamed of yourself. Wewe usiniambie ni stop, unasikia? Usiniambie ni stop 'cause hata Kolo hujamnunulia hata sukari, hata chumvi ya chumvi hujamnunulia. God damn it. Unaniambia ni stop kama nani? Mimi ni nyanyako? Uko kwa platform yangu ama kwa nani? We Kims, usijaribu kuniletea. Mshenzi wewe. Kolo alikubali mwenyewe. Huyo msichana alituambia jana, yeye ndo alilipa 90,000 Kenyan shillings za kumtoa mamake hospitalini. Ma evidence ziko, conversation ipo. Upo nyonyo. Conversation zipo. Sasa wewe usijaribu kuniletea, usinirere. Wasikia? Kama unamtaka Kolo ni umchukue. Wewe usiniletee. Kolo, hata wewe waje kutuonyesha chakula iko kwa fridge, ni mwanamke amekununulia. Mwanamke ndo amekununulia. Huu mwanamke una shida gani jamani na viewer wako mmoja unatucheze game ya nini? Wewe, usiniletee uko na viewer mmoja. Ah, no, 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 no. Please give me a break. Unajua udaku wa Kenya wewe. Usinifurie mimi mashavu. Hata mimi niko na yangu. We. Mimi mwenyewe niko na mashavu yangu, unanifuria, unanifuria kwa nini? Wewe usiniletee, nimekasirika. Wait, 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 alafu nikiwait utanifukuza, utanishika. Sasa niamue hapa nisimame nikimbie, utanishika? Ati wait. Wewe usiniletee pia wewe. Usinikasirishe. Damn it. Shida yenu kama mna, mimi naenda mbinguni. Mkisikiza mambo yangu, mkienda kwa moto, msijaribu kunisema kwa Bwana Yesu Kristo. Eti auntie ndo alitufanya tukacheka. Mimi mtaniona nimebeba basket yenye ambayo imebeba mizabibu. God damn it. Wenye ambao mmecheka, mimi nacheka, mimi nacheka Kolo by the way. Mimi Nimecheka kolo. Wewe kama umecheka mambo yako, mimi nimecheka kolo. Hujafunga nti, niko na mimba changa. Maji niko na mimba.